Timu hizi mbili zikikutana zinakuwa na upinzani wa kutosha, na nikukumbushe tu kwamba Mbeya City hali kadhalika ukubwa hadithia kulingana na namna na maingizo kwa upande wa timu za. Naam, karibu katika pambano ambalo Jason poteza nafasi ile, Eliudi Ambokile kwenye nafasi, Ambokile mleaji wenye nguvu na mwenye matumizi mazuri ya akili atakavyofanya, anaiweka ndani maridadi kabisa, jibu Yaro Diaby akanyagwa vizuri sasa, tengeneza nafasi nyingine ya mashambulizi, fika kwenye njia, bado anatengeneza nafasi ile. Haya, peleka mpira vizuri, anacheza bado shindwa kutengeneza nafasi, wekwa na Ibrahim Ame, wakicheza kwa tahadhari pia, wekwa mpira kwenye nafasi, goalkeeper ya Hashim Yahya dekeza mahala ambapo kona mpira unataka ufike, najibiwa tena Tebs sukuma maridadi kabisa mpira Zuzu Landry. Haya, kona ya tatu kwa Azam, weka kona juu juu, anakwenda juu, goalkeeper anacheza, anaweka bao Azam FC. Ni uzembe wa mlinda mlango Hashim Yahya, alifanikiwa kudaka ule mpira lakini ukamtoka. Azam FC bado likitafakari na kuona namna ambavyo wanahitaji mabao mengi zaidi. Ni kona ambapo goalkeeper alifanikiwa kwenda kucheza mpira ule, lakini hukukaa katika mikono yake, na hii imekuwa ni nafasi nzuri ya mlinzi mwenye matumizi mazuri ya akili na uharaka na wepesi pia. Foba. Haya, Eliudi Ambokile poteza nafasi, amepandishwa katika timu ya wakubwa. Mpira wa adhabu unawekwa tena katika nafasi, unafika katika mikono ya Omar Kitambala, yule anacheza tena mpira mrefu, umefika ule mpira maridhawa kabisa, jaribu kwenda Eliudi Ambokile, goalkeeper anacheza Charles Manyama, Edward Charles Manyama anakwenda kuchukua nafasi ya Zozo 7 na namba 11 Nathaniel, weka mpira mrefu, goalkeeper anajaka kwa vinapungua katika soka Mbeya. Haya, nafasi hiyo, tengeneza nafasi nzuri, lakini goalkeeper Hashim Yahya mara nyingi. Kocha Florent Ibenge mwezi Januari msimu uliopita. Kevin Kingu inaonekana utimamu ule wa mwili bado haujawa sawa sawa, na inawekwa sasa bado pale katikati. Mbeya City wanacheza, wanajaribu kumiliki mpira vizuri. Kano cheza vizuri, Papa peleka maridadi kabisa. Tahib bila shaka kuna namna ambavyo alivyotaka kufanya pale, ameonyesha namna ambavyo alivyokuwa na utimamu wa mwili Toria. Lakini kukumbushe, kabla Mbeya City hawajashuka daraja, Malima anacheza mpira ule unamtoka tena kwa mara nyingine, goalkeeper Baraka mara nyingi peleka mpira moja kwa moja kwa goalkeeper wake Hashim Yahya, na wakati huo huo jaribu kuweka katika umiliki Kitambala, wekwa mpira maridadi, anacheza goalkeeper kisema ulipigwa ule mpira kitaalam zaidi, kumekuwa na udhaifu. Sereri Zidane Sereri Ibenge amesimama sasa, bila shaka Ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika ligi ya mabingwa. Bibu Kiombo anaiweka goalkeeper Issa Fofana. Muhsin Malima yule. Haya, Kitambala anapita tena kwenye nafasi. Zidani cheza mpira Dodoma Jiji. Zidani Sereri. Lawi Kitambala. Edward Charles Manyama. Weka tena Nathaniel Chilambo anaangushwa, tumia nguvu zaidi na kuwa ni foul, na huu si mchezo wa kiungwana kwa Mbeya City, lakini wanashindwa kucheza kwa ufasaha. Edward Charles Manyama naweka ndani kule, anacheza mpira goalkeeper Himidi, nachezwa ngoma ile. Ibrahim Ame tengeneza nafasi sasa, Nasr Sadun kwenda nje na kuwa ni goal kick, lakini goal kick leta manyanyaso ama mateso katika soka. Lameck Lawi Zidane alikuwa akijaribu kutaka kumtoka Ibrahim Ame, na kwa kuangalia Himid Chongwa, nafasi ile na kwenda ndani ya kamba. Bao la pili ni kama ilikuwa zari vile, anajikuta ni mmoja kati. Barakat Himidi ni mmoja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ile ya adhabu. Aliunyanyua ule mpira ukafika katika kichwa cha Tawile. Wametoka katika klabu ya Al Hilal Omdurman ya kule Sudan. Kipenga cha mwamuzi kinakamilisha dakika 90.